Wewe umejifanya unaumwa na watu walikuwa biza na show na show, watu wameperform na wamejaa na meza za milioni 15 na 15 zimeisha, tumelala usingizi, tumeamka leo. Umeumwa jana mchana sijui jioni, leo asubuhi unaamka unaanza kwamba sijui dua zetu, nani tukwambia dua? Yaani wewe pita kule kama alivyoimba nani Dulla Makabila. Yaani wewe pita kule. Msanii mkubwa alikuwa Michael Jackson kafa, yeye nani? Yes, ndege chochonde tu. Kwani jumba na lokali la kwake? Nikuuliza na wewe, acha unafiki, acha unafiki.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Bwana, tumeona Sallam SK jana aliposti bwana, si leo ama jana, kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anashika nafasi ya 10.
Nilikwambiaje mara mwisho?
Konde Boy anashika nafasi ya 10.
Nilikwambia nini mara mwisho kuhusu huyo mtu? Meneja mkubwa. Yes, meneja mkubwa nasema. Meneja ambaye hawezi kumsimamia Konde. Mbona anatafuta kiki kwa Konde sasa?
Yaani Sallam SK atafuta kiki kwa Harmonize.
Juzi amefunga redio amemwongelea nani? Isa mzima ikawa na nani? Akaona haitoshi. Jana akapost namba 10. Inshallah, si Messi yule? Mbona mwenzake alivyomjibu? Mbona mwenzake alivyomjibu? Katwiti tu. Kakubali, asante kipara. No marawa, au sio bwana?
Namba nzuri hiyo.
Kapost namba 10 pale na mbuzi. Sasa aulize ile mbuzi nini maana yake? Kwa sababu hata mtoto mdogo unaweza, yani hata mtoto mdogo wale wajua kabisa huyu kipara hana akili.
Kipara
hana akili, bogus. Mistari yake haijakaa sawa. Labda akishakula mipepe yake labda akili yake inakuwa mbali. Kwa sababu huwezi kumweka namba 10 Harmonize, lakini tumeipokea kwa sababu namba 10 ni mchezaji namba 1 duniani Messi, na mchukua kombe la dunia juzi tu hapa. Sisi tumefurahi na tuwezi kutoa kiki, maana ni yake ya mjibu. Sisi hatujibu kwa staili hiyo. Sisi hatuwezi kutoa kiki. Tumeshajua upepo wa kwetu, soko la kwetu. Kipara sasa hivi anatembelea upepo wetu. Mbona achukue upepo wa Mondi?
Lakini ile ni top 10 kabisa ile imetoka.
Angekuwa busy na Mondi top 10, si ndio bana, ya Harmonize kwa namba 10 kwa kitu ambacho hakiwezekana. Yeye tumefurahi namba 10 kwa sababu anavaa Messi.
Kwa hiyo Harmonize namba ngapi?
Namba 10. Sasa tulivyoongea? Yeah, namba 10 Messi, kombe la dunia ilikuwa Argentina.
Kwa hiyo Sallam SK kuna plug ya ichomi kwenye ubongo wake.
Na kuna filter haifanyi kazi.
Kichwani mwake.
Plug tu eh. Filter haifanyi kazi.
Kwenye kichwa cha Salamu.
Na ndio maana ametukana sana. Yaani yeye ameona sasa baba yake Mondi ameshindwa ile beef, anakuja yeye. Sawa. Tale akashindwa anakuja yeye. Mameneja wote wanakaa kwenye media sasa wanamwongelea Harmonize. Tale kaanza hivyo hivyo. Sam Skene kaanza hivyo hivyo. Fela bado sijamsikia. Soon nitamsikia na yeye. Yaani nilishakwambia tutawaamsha wote waliolala. Hawa wanakuja. Sijui mmeelewa? Walikuwa kimya, sasa wamemwona Mondi kashindwa huku. Amekuja Babu Tale. Kaa kwenye media, hawajagombana bana, hawana ugomvi hapo naweza nani kakwambia? Hatuna shobo na tunamchukia Diamond vibaya mno. Kama wana beef labda Alikiba na Diamond. Sio Harmonize na Diamond. Hapa ni bonge la mzigo mzito huko hapa.
Sallam SK anasema kwamba Sallam SK anasema kwamba lazima, Sallam SK anasema kwamba Harmonize la sivyo arudi Wasafi.
Paka na chui.
Ndio kauli ya Sallam SK ambayo alizungumza juzi. Wewe unaonaje kauli ya Sallam SK kwamba Harmonize arejee ama arudi Wasafi?
Sasa anatafuta kiki, nimekwambia. Sisi tukafanya nini Wasafi? Wasafi tumeshaipindua. Hamna msanii kwanza, hamna msanii pale sasa hivi, hamna msanii wa kumweka sawa na Harmonize. Hata Mwambino mwenyewe sasa hivi hawezi hachezi uwanja wa Harmonize kwa nyimbo. Kwenye kuimba. Kaa pale tukae hapa. Diamond anakimbia. Na hilo nalifahamu. Kwa hiyo huyu naye Ndezi Kipara au sio bana, anatafuta upepo. Ndio maana nilikuambia interview mara ya mwisho, tutawaamsha hadi wasio rara. Tala alikaa kimya, baada ya kumaliza kesi kaja kumzungumzia Harmonize. Salam K akaona haitoshi. Sawa bana. Ameenda Zanzibar kwa shobo zake. Akaenda hotelini kwa shobo zake. Sawa? Nikupe siri. Harmonize hakutaka kuongeza pesa aina yote kuhusu yeye. Kwa hiyo ataongea vingi. Mkataba kweli ulikuwepo mezani. Ila sasa hatuwezi kukupa pesa ite ambayo we umetumwa nini? Tukamwambia watu acha.
Ile kauli ya Sallam SK kwamba kama Harmonize asipokubali kurejea Wasafi ama kurudi Wasafi, asubiri Sallam SK afungue lebo yake ndo Harmonize akajiunge na lebo ya Sallam SK.
Kwanza Sallam K aache shobo. Wasafi hayupo. Mondi kashamtimua muda. Yaani hizi ni shobo tu, ndio maana nimekuambia hivi anatafuta upepo. Diamond kashamzingua huyo muda. Hana shobo naye.
Mondi na Sallam SK hawaelewani kwa sasa.
Long time. Hiyo ni muda. Namna sio fahamu. Muda. Mondi kimpango wake sasa hivi mambo yake, huyu bwana naye kimpango wake sasa hivi. Mpaka sasa hivi najifa kufunga vile dio. Beef ndio itaanzia hapa. Wewe subiri. Beef hapa sasa watagombana wenyewe kwa wenyewe. Na sisi ndio tunachokitaka hichi. Sasa amenifungua redio. Siku anifungua tu amemtaja Harmonize. Mbona kumtaja Diamond? Anajua yeye kule hawako sawa.
Harmonize bwana ndio alianza kukata mkono wangu zamani sana.
Yeye bwana alikuja pale Zanzibar akitaka nini? Akaja hotelini akitaka nini? Tunajua alipiga simu anahitaji kazi. Upande wa pili kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Wamefika makubaliano, mwisho wa siku alikoenda amerudi, anaongeza sifuri tena. Tukaja huyu ametumwa. Timu ndo anaanza kulopoka, maana namba 10 huyo, maana namba 10 huyo. Harmonize siku ya interview yake akipiga kama ile ya kumshikisha rais. Kuna interview kali Afrika Mashariki kumshikisha rais. Uongo huo, usidanganye kitu kumshikisha rais. Kwa hiyo siku atakapokuja kufunguka ndo mtaamini. Ya kipara yote. Mpaka mkataba sisi tulivyokataa kumpa yeye kwa sababu anataka hela, tunajua yote. Unajua usiku ndo game kuja kuchenjwa juu kwa juu hapa. Jana ibidi asimamishwe pale kipara. Ila yeye akitaka hela ndefu. Dogo kakataa kwa hapa nilipo bato langu tu mwambeno wako aniwezi. Wewe nani kwanza? Hebu team.
Pita huko.
Sasa kama wewe pita huko unataka hela nyingi. Makajala pita huko. Kwa hatuwezi sisi kusogeza sogeza sasa hivi maafisi ambao watu hawana mpango.
Sasa nani fisi sasa?
Konde Gang eh?
Nani fisi? Fisi nani sasa?
Kipara kule katimuliwa. Mwambeno sasa hivi amuelewe na mwaribia mipango yake. Kwa hiyo kila demo Mwambino naona mtaka.
Za ndani hizo.
Sasa timu kaimsogeza hivi.
Natoka na Tanasha mimi salamu.
Nenda bwana, mimi nimeanza kuimba nataka mwambie wewe upo hapa. Naanza kupata mafanikio wewe wala upo. Sawa. Chukua chako nichukue changu.
Wewe Diamond kamtimua Sallam SK, pita huko.
Hana shobo muda huu mwezi kama wa 4 au wa 5 huu hayupo naye karibu. Wewe umeshamwona kwenye ofisi za Wasafi kuna mkei.
Anasema kwamba mimi hata sasa hivi naweza kumpigia Mondi tukaonana.
Nani? Shobo hizo. Kwanza kwa nini uaminishe mafansi una uwezo kumpigia Mondi mkaonana wakati wewe mwenyewe una uwezo kutoka kimya kimya ukaenda kwa Mondi? Maana yake wewe haupo karibu na Mondi. Sawa?
Tunapigana simu tu tunakutana.
Na ukataka kumharibia Mondi kuja kuleta shobo kwa Harmonize Zanzibar. Mondi mwenzako akakaa kimya, maana angekujibu angekupa kiki. Umefungua redio pale unatafuta kiki kwa Harmonize. Tale naye anatafuta kiki kwa Harmonize. Washafeli hawa. Isaza manager apewe hela kodi sasa hivi ametupwa ipo kali yako mdoda anazua zuri jua kali anatafuta kiki kwa Harmonize ili bosi amuite. Tunajua yote, habari zote tunazo.
Kwa hiyo Issa Azam sasa hivi apewi kodi na Diamond Platnumz.
Mondi anataka kupunguza watu, amechoka. Wewe hujui.
Mwambino?
Anapunguza chawa na watu ambao wana mipango. Ameona wanamharibia brand, wanamharibia muziki wake. Kuna watu wanajielewa wanasikiliza muziki wa Mwambino sasa hivi wasikilize kutokana na tabia zake za watu wake. Kaona mbali mtoto wa watu. Kwa hiyo respect, awapunguze wale watu. Kaanza na kipara. Kampunguza. Fela kapunguza, unajua? Ah, wewe vipi wewe? Tayari nendo yuko busy na siasa huko. Umeelewa? Sijui naelewa? Akina Issa sasa wote, akina Lokole wote hawana mipango. Ndio maana ukuta wako barabarani ukatakata viuno na piga piga mabango. Mondi anakulipa, utakata viuno kuna mabango barabarani. Mondi anakupa hela ya kodi, utakuwa upo barabarani unapiga piga kelele. Anataka viewers alipo hela. Hawana mipango, mipango imeisha. Mondi sasa hivi anakupunguza watu. Kama alivyofanya Harmonize kapunguza punguza watu. Kabaki yeye tu, yule hapa anachomoa.
Kwa kumalizia malizia, tayari tumeona Sallam SK ameshampa nafasi ya 10 mwanamuziki Harmonize kwenye ramani ama kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kipi kinafuata kwa Harmonize baada ya kupewa nafasi ya 10 na Sallam SK?
Hamna kinachofuata. Sasa amemjibu, tufuate nini? Sisi tumeshajibu, tumepausha. Hamna kinachofuata zaidi ya pumbo tu au ngoma kali basi. Yeah, na sisi tunajibu kwenye ngoma.
Sawa. Bwana mtazamaji, bila shaka umesikia na umeelewa, lakini pia umeona mambo ambayo MENEJA Dingano Konde amezungumza mbele ya microphone za PTV Tanzania. Bila shaka mdau na fans mkubwa wa PTV Tanzania umeelewa kabisa busara na fakti za MENEJA Dingano Konde. Comment hapo chini ni muhimu sana kwa yale mambo mengi mazuri amezungumza kupitia PTV Tanzania. Hii ndio channel yako ya kijanja kabisa in town, PTV Tanzania. Tuna sign out. Neno la mwisho bwana Dingano kwa Harmonize msanii wako.
Harmonize
Konde Boy afanye nini sasa? Mwaka unaisha huu.
afanye nini? Afanye nini? Wewe kuwa na adabu, afanye nini? Tumeshafanya mengi toka Januari mpaka sasa hivi Desemba tunaenda.
Wewe vipi bwana? Uambie jamaa zako wafanye nini upande wa pili.
Jamaa zangu wakina nani sasa?
Shughuli.
Mimi sina jamaa mimi.
Uambie Wasafi wafanye nini ili mwaka unaokuja warudi kivingine na warudi kimziki kama zamani. Wasije kurudi kimapenzi wala kikikiki wala vitu vya ajabu ajabu. Umeelewa sio jomba? Kwa hiyo kwetu sisi sina cha kumshauri Harmonize zaidi ya kumwambia Mungu tu, akiamka asubuhi aendelee kutusua anga kama kawaida, aendelee kwa kuna mkwaju unakuja.
Za ndani.
Na huo mkwaju huo tunapitia wote kama kawaida yetu. Sisi nimekuambia tupige kelele kwenye media, tunapiga kelele studio, tunapitia huyo kipara, tunapitia watu wote kama kawaida. Ndio watajua namba 10 nani? Wapuuzi wakubwa. Wewe umejifanya unaumwa na watu walikuwa busy na show, na show watu wameperform na wamejaa na meza za milioni 15 na 15 zimeisha, tumelala usingizi, tumeamka leo. Umeumwa jana mchana sijui jioni. Leo asubuhi unaamka unaanza kwamba sijui dua zetu nani tukwambia dua. Yaani wewe pita kule. Kama alivyoimba nani Dulla Makabila. Yaani wewe pita kule. Msanii mkubwa alikuwa Michael Jackson kafa, yeye nani? Yes, ndege chochonde tu. Kwani jumba na lokali la kwake? Nikuulize na wewe, acha unafiki, acha unafiki.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.